Anaitwa DJ Skills of Pain. Kwa hiyo hapo ndo alikuwa anaonyesha sasa skills zake, alikuwa anaitwa Skills of Pain.
Skills zake.
Nafikiri hapo aliamua kuziapply hizo skills zake bwana, eh? Hatari sana.
Yeah.
Sasa kabla hatujaendelea na hili game, kuna kitu hapa kutufafanulie. It huku mwisho ili change. Alileta unyama wa kina Dre ule kipindi kile. Dre alikuwa anaweza akapiga dude fulani alafu mwisho akakupa sekunde 3 4 anakuchenjia beat. Sasa hebu tuisikilize hii hapa, Majani alichange alafu ukapatikana mdundo ambao mpaka leo sielewi nini kilifuata na huu mdundo. Hebu tusikilize wote. Mdundo Majani akukupatia tena huu huko alipobadilisha mdundo kabisa. Umeona nimeulupu hapo, unaleta maana, unaleta feelings.
Feeling. Yeah.
Yeah.
Alikwambiaje kuhusiana na alichokichange huku mwisho Majani?
Zote fundi tu. Yaani mimi hamna mtu ambaye alikuwa anamfurahia sana katika production kama, kwa sababu alikuwa anataka kitu kiwe tofauti.
Huku
Ukiangalia midundo ya Majani toka tumeanza muziki, wasanii wengi tunatoka kwenye Majani P Funk, hususan Bongo Records. Hata ukiangalia jinsi anavyotengeneza music yake, muziki wake unakuwa tofauti, hauwezi kufanana na nani mdundo wote ule wa Ulaya labda. Lakini kuna snare tu, bass, lakini anapiga kivyake vyake. Ndio maana alikuwa tofauti. Majani ametofautiana na watu kwenye hapo. Anaweza kubadilishia tu. Hata ukisikiza rap cartoon, si kuna ngoma moja hivi ya Inspector ile. Tofauti kabisa na amebadilisha, yani anabadilisha tu.
Kweli.
Afanani, yani kila inayokuja.
Yeah.
Hata ukisikiza Kamua Baba tofauti kabisa na nini tunasema Tatu Bila.
Yes.
Yeah.
Ziko tofauti. Ndio maana
Hata ukisikia kwenye Hakuna Noma pia ameswitch kama hivyo.
Kwenye Hakuna Noma, ndio yani kweli.
Mwisho kabisa.
yaani ni mtindo wake mwenyewe, alijua hii ndio identity.
Huku mwisho huku mimi kila nikipasikiaga hapa nakuwa naona da. Naona kama yeah, yani ile beat kabisa dude.
Ulikuwa na hiyo beat jingine.
Huyo si mzee wa hip hop kwa maana
Kwa kuna tofauti na producer wenzie.
Kwa sababu pale alikuwa anaenda na maliza sasa nyimbo inaisha, ndio maana akachange.
Sasa Majani unaweza kumwambia mwenyewe, kumwambia ile beat naitamani hapo, kumwambia mzee achana nayo, tutatengeneza nyingine mzee, shughuli kutengeneza nyingine.
Yeye anaposema nani baba ni kweli. Kwa maana Majani ndio huwa unafanyaga huo mtindo. Wewe unaweza kwenda pale anakusikilizisha ngoma au anaweza ukaingiza vocal, anakutengenezea beat, alafu wewe unaona da, afadhali nimeshatoka na bonge la ngoma. Ukienda siku nyingine unaenda kuongeza nyimbo nyingine ile ambayo umemfanya, anakwenda pale anabadilisha, unakuta kasha rekodi, yani kashabadilisha ile beat kaeka nyingine.
Yeah.
Sasa anakwambia hii ndio itaiti, wewe una mind. Bana mimi haiwezi kuhiti bana, mimi nige ile ile, anakwambia hii sasa ndio inatoboa.
Hiyo
Peleka tu radio.
Nampenda yeye mwenyewe.
Kitu hata mimi ile game nilikuwa sitaki. Mara ya kwanza sikuimbia hii, alitengeneza beat nyingine.
Na naijua kuna original version yake.
Ilikuwa nyingine.
Ilitoka kabisa. Alafu akarudisheni redio zote wakaifuta ile game. Alafu ikapigwa tena.
Akatengeneza hii. Kwa hiyo yani vocal anaziacha.
Sasa hiyo ikawa nyoko zaidi ya hivi.
Anavua beat, anaipandikiza kwa chini.
Anavua. Hiyo alifanya pia kwa Mike T. Mike T ile Nyaluland ile ilikuwa beat yake ni ya Piga Makofi ya Professor J mpaka anaondoka.
Ndio.
Ila alivyorudi akasikia ile beat ya pili. Kwa hiyo ikawa imefit zaidi.
Hata mimi ile ambayo ilichukua tunzo nini? Mgambo au nini?
Mgambo.
Mgambo ile ilikuwa beat ya Marehemu Mangwea ile.
Ala.
Mangwea sasa yeye hakuwa kuweza kwenda nayo vile.
Okay.
Sasa mimi nilibadilisha style tu, nikapiga style kama nimefuatisha ile ile beat jinsi ilivyo. Kama niliweza.
Okay.
Kama kwa ito fulani.
Kama kwa ito. Sasa ana uzuri yule producer ni mimi bado sijamuona producer mwingine kwa sasa hivi.
Sahihi.
Bado wapo pia.
Lakini wafikiri level zake.
Lakini Majani
Ile ni zawadi Mungu alitupatia.
Of course, yeah.
of course tumepata sare za mentali pale.
Na hata leo ukimwambia akae hivi ya create beats na ukipata bahati, unajua kuna kipindi fulani walikuwa wanakuja labda anamwelekeza Bizman pige hivi, yule mtoto wa Marijan Rajab Marijani pige hivi.
Labda mpige kinanda na kuja mpige bass guitar, pige hivi. Lakini ukipata bahati akafanya mwenyewe beat from the scratch, baba
Hatari.
Hatari.
hatari inakuwa hatari. Lakini mzee Shauri, mimi siwezi sasa hizi kupiga mzee, ngoja aje busy. Unajua eh? Asali wa Moyo original version ile ngoma, yani beat yake ya mwanzo ilikuwa vile Asali wa Moyo ile original version, baadaye nayo ikavuliwa pia.
Okay.
Ikaja ikapigwa vitu tena ikawa bora zaidi ya ile ambayo nimewekea vocal.
Yaani kwa kifupi, hata mzee wa busara namba moja ya uchuja nafaka, mzee wa busara namba moja.
Ndio. Ndio.
Yeye kapiga tu kiki tu.
Ndio.
Alafu ukiangalia remix ambayo amefanya mimi na wewe, hii ni balaa ile.
Sisi ndo tulikuwa na Doro eh?
Yeah.
Ile ni shida.
Tumwambia bwana, sisi tunataka upige bezi zako zile zicheze.
Yeah.
Mzee bwana akakataa kataa, baadaye alivyotuacha tuko nje tu huku akalifurumua bezi.
Hata mimi Inspector nampenda yeye. Hii ambayo iko redioni. Hii ni remix yenyewe ya kwanza ipo yenyewe kwenye albamu yangu.
Tofauti.
Ah, okay.
Alisema mzee hamna, hii hapana. Nagombana nyimbo imekaa studio miaka 4.
Umesikia cha ajabu?
Anapenda sana kuhakikisha.
Umesikia cha ajabu Jamili? Hata Kamua katenda kuingiza vocal, haikuwa beat ile. Siku ambayo Nature anaenda kuingiza chorus, Nature akanipigia mimi simu, "Oya mwanangu, bonge la dude sasa nanisikilizisha hivi kule nani ananiwekea hivi kwenye speaker naona tofauti."
Tofauti.
Afu nikastuck hivi nikaona mbona nichanganya, mbona sio beat lile. Siku nilipokuja kwenda sasa ndio nasikiliza, nilitaka nizimie siku.
Shout out to P-Funk Majani. Ulikuwa unaongezea?
Kingine niongeze, alikuwa na tabia moja. Lazima kuage. Lazima kuage bwana, sasa sikia wewe nenda wewe tabana.
Yeah. Akifujo wakati huo.
Hataki fujo. Ila sasa ukija sasa ndio mwenyewe utakubali mwenyewe.
Huku.
Bwana, heshima nyingi kwa P-Funk Majani, the one and only. Bwana, hivi pale ya kapigwa bao Sando ali, kabla pale kapigwa bao Sando ali, kuna maneno ulizungumza pale ni nini? Kuna mtu ameniuliza hapa pia.
Kapigwa ba asante alie.
Nyuma yake pale nyuma kwenye ile verse.
Mnyaburutu burutu. Au sio hiyo? Yaani unajua hiyo hapo sisi tuna identity yetu sisi watoto wa Temeke.
Kama kawaida.
Hiyo ndio TMK style.
Kuna maneno ile ni street to version. Kuna maneno ambayo mimi niko na siri moja.
Yeah.
Yaani kuna maneno najua maana zake, lakini wanayaficha ili kusudi mshabiki uanze kujiuliza.
Huwezi kuyapata kokote.
Ukishajiuliza nyimbo tayari. Ndio nilikuwa nafanyaga hivyo. Nyimbo zangu nyingi sana utajiuliza sana. Labda tukae wawili ndio nikwambia maana yake nini.
Okay.
Lazima uulize kwamba hii ina maana gani?
Ndio inakuwa namba moja. Kwa sababu watu shangaa, watu watataka kujua ni nini. Na ndio maana kuna ile nani zaidi sijawahi kushindwa hata siku moja toka nimeanza zile za nyuma. Kila mtu aliyekuja pale mimi namba moja tu. Kwa sababu yale maneno yanajificha, watu wanataka kusikiza maneno ya street, ya mtaani.
Hatari sana.
Yeah.
Da. Okay bana, shout out kwako ambaye pia unaendelea kutusikiliza hapa YouTube. Huyu alikuwa anaitwa Obi Williams, anamwambia Nature tutafsirie hili game. Sasa hiyo itabidi tuitafutie siku yake, maana kama wimbo mzima tukienda line to line hapa itakuwa sio mchezo. Anasema ukiweza kuplay Katupenda Mwenyewe aongelee itakuwa poa, sababu naona huwa haiongelei kabisa. Alafu ni ngoma kali sana.
Bwana.
Sawa, ngoja bwana, tutaangalia na wakati mwingine. Bana, sasa hebu tumsikilize ndugu yetu hapa bana, yeye amekaa kimya sana. Bana Rich One, hebu mwekee bwana Jaxi hapo.
Jackson mzee wa nani?
Jaxi mzee.
Alani alani.
Alani alani.
Alani Alani hajatoa madini eh?
Bwana Jaxi hajatoa madini huyu bwana. Mimi na wangu mmoja anaitwa Jack Rambe huyo. Huyo mwanangu huwa simsahau huyo katika harakati zangu hizi za kujitafuta, wakati nimekata sana ringi, kanibusti sana huyo mwanangu huyo, ona bwana.
Yuko Ulaya lakini sasa hizi.
Yuko Bongo.
Ah, yuko Bongo sasa hivi, kasharudi eh?
Yuko Bongo, yuko TMK pale.
Ah, basi sawa.
Sio mwana wa bichi mzee wa samaki.
Kausha kwanza. Okay, so bwana Jaxi sasa, kwa hiyo wewe sio jamaa aliponiambia KR, nikamuuliza Jaxi Harambe, akanambia huyo Jaxi mwingine. Sasa bwana Jaxi bwana, sisi tunataka tujue ule upendo wako ulisukumwa na nini? Wewe ndio ulilipia hiyo jiwe 8 nzima. Uliwapa kwanza 500,000, KR anasema ulimtia 500,000, alafu ukamtia tena 300 nyingine. Kipindi hiyo zilikuwa ni hela nyingi sana kusema kweli. Miaka ya 2006 hapo ni mkwanja ambao una dream, lakini wewe ulitoa kwa upendo na kuwapa jamaa, ukasema umewamiss kuwasikia na unataka wafanye hiyo kazi. Yeah, unaweza kusogelea mic kidogo na kusikia kwamba
Shika kidogo ya mic.
Kwa Mimi mdau wa muziki, lakini nilikuwa nawafuatilia sana GWM, yani nilikuwa kama vile ni mshabiki wao.
Okay.
Concert nyingi nilikuwa nahudhuria nyingi.
Okay.
Wana sasa zile style zao na nini nilikuwa nawakubali. Lakini sasa ukaja upepo fulani wakaanza kutoka watu, lakini kama walikuwa wanaongea hapo kwa majani, kila ukisikia nyimbo kwa majani, kwa majani, kwa majani.
Kwa majani, yeah.
Sasa nikikaa siwasikii wamba.
Ndio.
Siku ndo nikaja nikakutana nao. Basi nikamtuma, alikuwa ni mhudumu nafikiri yule. Nikamwambia bwana, ni shtukia jamaa wale. Kwa walipokuja nilikaa nikapiga nao story, baadaye nikamwambia bwana vipi, mbona sikusikieni na nini? Bwana tupo.
Da.
Nikamwambia bwana mchagueni bwana studio gani mnataka kwenda ili mimi niweze kuwadhamini mwende mkafanye nyimbo. Lakini mimi katika kichwa changu nikajua kabisa lazima watakuja watadondokea kwa majani.
Kwa majani.
Sasa nao kweli wakasema basi sisi tunataka twende kwa majani.
Kwa majani.
Nikamwambia shingapi?
Da.
Angalia nyinyi muda gani mtakopo mna nafasi tuweze kwenda. Sasa walikuwa na mwenzie Doto akamwambia hata kesho. Hata kesho bwana. Kwa basi haina hata bwana kesho nyinyi muda wenu tu semeni muda gani mnipitie tuende.
Yeah.
Kweli saa 6 tu majamaa wamenigongea simu, bwana tupo njiani tunakuja, maana tulipeana mpaka namba za simu. Kabla nimeshafika katika geti ya mwalimu hospitali hapo, basi nyinyi nipigieni nitakuelekezeni karibu tunapokaa.
Okay. Okay.
Kweli nilipokutana nao tumeenda, bahati nzuri kufika kwa majani hapo akasema sijui kama tutaingia bwana, maana pale kuna mizunguko mingi. Lakini bahati nzuri kufika siku ile ile tumeonana naye jamaa na nini, tukakia kila kitu. Nilikopo hivyo nakupa na wakubali sana hapo ndio.
Bana. Hongera sana bana, kwa sababu yani huo upendo sio wa kawaida sana. Mimi KR alivyonisimulia ile hadithi nikasema bana, huyu jamaa inabidi uje naye bana. You made history yani kabisa, umeitengeneza historia na hiyo ngoma ya Kamua. Watu wanaielewa tu kama ni moja ngoma kali ya diss track ambayo iliwahi kutoka. Kumbe mzee huko, japokuwa ilikuwa ni mshale walipiga mawe, lakini anyways kwa sababu ilikuwa ni for yeah, kwa hiyo hongera sana mzee, na historia ndio inakukumbuka hivi. Kwa hiyo jina lako litabaki kwenye historia, na from today watu wamtambue, au sio bana?
Shukrani sana.
Yeah.
Yeah. YouTube tutapost hichi kipande pia. This man alilipia, just imagine, amewakuta ba akaambia bwana mmepotea wanetu, jiwe tano kurekodi sio hela ndogo ilikuwa, wakaenda wakaistore wakarekodi na mengine mengi. Heshima sana mzee wetu, au sio bwana? Kwa hiyo tunafurahia pia.
Shukrani sana.
Sasa hivi huu muunganiko unauona hapa kwako inamaanisha nini? Yani wewe unavyoona wanarudi tena kupoa heshima yao. Na mimi nawashauri hao jamaa hata siku hiyo pale wepo, yani juu wanachukua plaque zao pale, mzee usimwache uje naye juu pale, au sio?
Ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yaani kitu kikubwa sana kwa sababu wao wamefanya vitu vikubwa.
Yeah.
Wamefanya vitu vikubwa na walikuwa wanakubalika.
Yeah.
Na nini, na hata alotokea yote kama alivyosema pale Nature yatokee, kwa sababu katika makundi mengi mwisho wake lazima umalizikie hivyo. Sasa kwa vile umekuja umekutana tena, sasa wanakuja kuwaonyesha tena watu wa sasa hivi kwamba wao walifanya muziki wa aina gani na walikuwa wanakubalika vipi.
Sawa sawa. Gani? Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa
I say. Sawa. Chizo unasemaje bwana? Bwana nafikiri story ya hadithi ya bwana Alan umeisikia hapo.
Ya, kama ulivyoongea,
Yeah.
amekuwa sehemu ya historia
Yeah.
na ni history ina inspire watu wengi ambao wana nafasi ya kushika wasanii.
Kabisa.
Unajua wasanii wanapitia vitu vingi za wanakwama sana.
Yeah, ni kweli.
Tusichukue tu ile tusio na ile picha kwamba msanii ni mtu alifanikiwa tu. Unapopata nafasi ya kuzungumza na msanii usitake kujua, yani unajua tumejenga ile kwamba msanii ni kama kuna kitu atataka kunifungulia hivi.
Yeah.
Umeshanielewa? Lakini na wao wana magumu yao ambao ukijaribu kuwauliza watakwambia.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Na
Sawa sawa.
unaelewa?
Yeah.
Unaweza ukawa wewe ni daraja la yule msanii kupata msaada.
Msaada, yeah.
Mwisho wa siku kaja ukawa ni sehemu ya historia kama hivi. Kwa bwana Jax sasa hivi tutamkumbuka kama mmoja wa watu muhimu sana kwenye rekodi kama hiyo hapo.
Yeah, sawa sawa. Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah, kabisa.
Kwa ni kitu kizuri na nafikiri naye atakuwa proud, kitu ambacho hakukiwaza pengine kama miaka 10, pengine sasa hivi 10, 15 labda.
Miaka 18.
18 imeshapita.
2006.
Nafika.
Miaka 18 imeshapita. Lakini mwenyewe nahisi kwa ni size kwamba ule wema ulioutenda nilihisi labda ni kidogo, tena ni sehemu tu ya kunywa tumekutana, kumbe naandika historia ya mtu, si unaelewa?
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah. Ya mtu ya sure kabisa.
Yeah, ni kitu kizuri na tunajifunza kwenye story kama hiyo kwenye maisha.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Sawa. Rashidi, una cha kuongezea kwa bwana Jax?
Ongezea hapo. Bwana Jax kwanza ni
Usifuate jina la kaka Rashidi.
sawa.
Sasa nikisikia Rashida
Ah, ukisikia Rashidi, wadogo zako kuna Rashidi huyu.
Bwana waji na
Kuna Rashidi.
mimi of course nikupongeze kwa kile ambacho ulikuwa ulikifanya kama sehemu tu ya furaha na urafiki ambao labda inawezekana ikawa haukuwa nao, lakini kwa sababu ya furaha na ulitamani kuja kuona washikaji wanafanya vizuri tena, lakini umetengeneza kitu ambacho kinaishi mpaka hivi sasa, na ndio maana leo yuko hapa, si ndio?
Yeah, kabisa.
Kingine ambacho nafikiri tunaweza kuambia pia watu wengine ambao wanahitaji kuwasapoti wasanii waweze kuwasapoti zaidi, kwa sababu wasanii wanafanya muziki na wasanii wamekuwa wakifanya muziki kuachia project zao mbalimbali, lakini inawezekana support yakawa hawazipati vile kama mashabiki wanatakiwa basi wawasapoti kwa ajili ya kucheck ngoma zao kama platform mbalimbali ambazo wameachia, ili wale wasanii waje kufika sehemu kama ambavyo wamefika hivi sasa wengine, kwa sababu kama hakuna support ni ngumu kutaka msanii fulani hivi awe na maisha mazuri ikiwa haumsupport.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Black iliandaa ile tunaliachia hapo, tunalele. Nature. Kwa Stakidem bana, kuna mstari mmoja umewakaa watu wengi sana kichwani. Ndugu yangu Moru pia tunakuaga naye hapa Kipara yule, naye pia ameukariri, lakini watu wengi sana wanao ule mstari. Watu kila mtu anasema Nature alikuwa anamaanisha nini, au alikuwa anamaanisha anachomaanisha, au ulikwenda ukasema sasa nimegairi, haya sasa nenda kwa huyo Jmo.
Bwana,
Umeona bwana, huo mstari kila mtu anauzungumza.
huo mstari hata jana nimetoka kuzungumza.
Umeona hata jana huo mstari huo. Ah, nimegairi nenda sasa kwa huyo Jmo. Watu akasema Jmo aliingilia mipango ni yangu. Maana Jmo anajulikana alivyokuwa ujanani huko kidogo alikuwa mwamba.
Hapo ukisikiliza kabla ya kwanza alianza nyimbo ya nani kama nataka dem. Ilianza na sisi Bongo Record. Sisi wote ni Bongo Record. So yeye alianza na ile kama nataka dem hivyo. Sasa sio tuko karibu. Ukizungumzia uhusiano wangu mimi na mtu ambaye ni mwimba kuna nyimbo na JMO, wote sisi haimaanishi kwamba eti ndio KR yule. Nadhani ushanielewa. Hata nikimzungumzia Amani Temba simaanishi kama ni Amani Temba yule yule. Ile ni presentation tu. Kama ukisema kuna mtu ana ngoma, kwani unamwamini mtu?
Inapitia
Uweze kumsema mtu kwamba ni jina ni sawa sana swali jingine kama mtoto Idi. Wewe unaweza kusema mimi nimemlenga mtoto Idi. Hapana, ile presentation kwamba mtu yoyote anaweza akafanya vitu kama vile.
Okay, ni presentation. Aha.
Yeah.
kuna kina Haruna kina Juma wanavuruga.
Mzee wetu Jmo alikuwepo hapa pia, tulimuuliza na akasema hivyo hivyo, akasema kwamba
Shida Mnyamwezi.
Yeah.
kwa sababu mimi nilishatangulia na ile ngoma ya kama unataka dem, kwa hiyo
Yeah. Alafu wote sisi wote tuko Bongo Record.
Bongo Record, akasema kwamba kwa hiyo jibu liko sahihi. Tulikuwa nataka
Yaani sisi tunaona hata nani mashairi yetu. Yaani kuna uwiano fulani kwa sababu wetu majani.
Okay. Sawa basi, mzee wangu mmoja umechomoka kwenye kikombe. Mimi sina mjua ndugu yangu bwana.
Kweli kweli.
Mo, mnaweza mkakutana sehemu yani kwenye mahandaki huko mkutana Mo yupo. Jina lake limeandikwa. Hadi huko umefika.
Mo kapita.
Mtata naye Makonde yule fundi katika yale
Kasema mimi, kasema babu. Sawa, asante sana. Black iachie kidogo bwana. Najua hii inawafurahisha watu wengi sana. Hatuwezi kuiacha kwa leo. Hiyo bwana. Hiyo haitakiwi hata kutaja jina hiyo. Iliachie.
Kwa hivyo hauna nichenga.
Mimi nawashukuru sana. Kama tungekuwa tuna uwezo wa kuongeza muda hata tungeenda masaa 6 leo.
Ya, madini kwa sababu yapo ya kutosha Jabir.
Bado kitabu chetu hichi kipo.
Yaani madini ya kutosha. Na hicho kitabu waga na topa hicho.
Tunahitaji part yako nyingine peke yako bwana.
Okay.
Kwa hiyo inshallah bwana.
Mimi kwa majaliwa inshallah.
Tukutane tena bwana.
Sahihi.
Hakuna shida.
Kuna vitu vingi, maswali bado mengi sana Nature hajaisha.
Mimi niko vizuri kabisa. Bana.
Sawa. Babu nakudai the classic ya tatu bwana.
Ndio.
Unajua sasa hizi una project
Una hivi session ya pili au ya tatu?
Ya tatu kudai.
Ya tatu.
Ya pili tushapiga mbili tayari.
Na tushapiga mbili, sio moja.
Tulipiga moja alafu tukapiga na Karama na Gangwe.
Ah, ya Gangwe Mob. Tulipiga
Ya kwako peke yako moja, Kijichi na Gangwe Mob moja.
na ya Gangwe Mob moja.
Sasa nataka ya pili.
Unanidai. Sawa, sawa. Sina project mapya hayo.
Na ma project mapya. Kwanza shout out kwako na ngoma yako na JMO kali sana. Kali sana mzee.
Shukran sana mzee.
Ingawaje babu yako Mo kakupania sana mle, lakini umemuonyesha ufaza kidogo, mambo ya mtulia kwanza kijana wangu.
Nikamwambia mwache mdogo wangu, funika, funika, funika twende.
Jamaa anataka sifa mule.
Kataka sana sifa. Kwa hiyo ndugu zangu mimi nawatakia kila laheri na inshallah bwana tarehe 31 hapo taangalia kama nitapiga suti mpya ama nitapiga na za kawaida tu.
Amen. Yaani katika kitu ambacho nawaambia, manake mimi nimepokea simu nyingi sana bwana Jabir. Yaani watu kila kona, yaani kuna watu jua wamekodi Costa kutoka Morogoro wanakuja tarehe 31 kuja kushuhudia chemistry ya TMK halisi na TMK family inakuaje pale, miamba yote ya TMK inakuaje, wa jamaa wana match vipi?
Na family pamoja ya.
Light kama wangekuwa wanapata zile clip zetu za tunazofanya leaso za mazoezini wangedata kabisa. Mimi nadhani warehouse itakuwa hapatoshi.
Zile onja onja tunaziona zile WhatsApp kidogo na stories za Instagram zile Maalim Nasha na zitaonja onja zile.
Yeah.
Kwa hiyo tunaziona zile mapanga kidogo na nini.
Nash MC.
Historia inaenda kuandikwa.
Kaka Rashidi, sasa wewe funga, wewe ndo mkubwa wetu hapa.
Yes.
Kwa hiyo funga, unatuambiaje kawa?
Dawa bwana.
Wewe unatuambiaje kuhusiana na tarehe 31?
Bwana, tarehe 31 bwana, mimi naweza kusema hivi kama mwanzo nilivyotangulia, ni siku ya kuzika.
Ya kuzika eh? Okay.
Kuzika vipi? Sio kuzika kuzika, kuzika kiburudani.
Inshallah.
Kwa sababu sisi hatujai kukutana wote kama hivi kusema kweli.
Kweli.
Au vipi bwana, muunganiko kama hivi, unamuona babu, unamuona.
Muda mrefu
Unajua kwa mfano mimi na nyimbo za babu ambazo nazipenda.
kabisa.
Umeona? Mimi na nyimbo za Temba ambazo nazipenda. Temba na nyimbo zangu ambazo anazipenda. Mimi na nyimbo za Juma ambazo nazipenda. Sio, yani tuko hivyo ujue sisi.
Yeah.
Yani kila mtu anamzimia mwenzie. Sasa imagine tukikutana wote, tumekutana stage moja.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu juzi nakumegea na mimi ujue kukaga na kitu kifuani, kukaa friji langu aligandishi.
Itakuwa balaa. Friji lako aligandishi.
Wiki iliyopita tumefanya mazoezi paka migongo imeshtuka. Temba anasema
Hatari sana.
tumerekebishwa fresh.
Itakuwa jongo kwa wapeleka sehemu za masaji. Yule mzee si unajua vizuri.
Sasa unajua yule mzee na vitu vizuri.
Akamvuta Keyara pale Baobab pale akapiga baga moja hivi nini, akawa yuko fresh, akarudisha uloto kwenye mgongo.
Umeona?
Kwa hiyo siku hiyo atatindoa nege.
Wale.
Unajua sisi Wanyamwezi na Haruna nakueleza leo nitagawa bahasha, nitagawa mkwanja. Vikao vya chama vilikuwa vinanibana, lakini nawasikiliza kupitia EFM, sio nigga.
Ila mwai kwa Niga Jabiri sio? Kwa sababu yule Niga ndio yuko real sio?
Yuko real sana nigga Jabir, na nitamwita Mbeya, atatake flight. Atatake flight. Na nitamchukulia private jet nigga.
Bana hiyo umesema sijaenda kule kwenye ile hotel. Jamani.